I can hear God saying that He needs us to be genuine. He needs us to be not Christian or following religion. He wants us to follow His heart. He wants genuinity in us. That everything that we do, we yearn to please Him, not to please people. He wants genuine hearts, genuine temples of God, not fake people, but genuine people of God. People that are genuine in their whole life. People that are genuine and they are following Christ in truth and in spirit. People that are not afraid to say, God, I am weak, help me. God, I am weak, help me. God, I am weak, help me. He's looking for us. Anatafuta ule mtu ambaye hataficha udhaifu wake, ule mtu ambaye roho yake ataifungua na akili ya kwamba Bwana, nina udhaifu, nahitaji rehema yako, nahitaji nguvu yako, nahitaji unisaidie. Paul hakuaibika, hata Elisha hakuaibika. Elijah alipotea siku moja, akajua maisha yake imeisha, lakini Bwana hakuwa amemalizana na yeye. Na anatuambia kwamba anataka watu ambaye ni wa haki, genuine people that are genuine. Father, help me to be genuine. Bwana nisaidie, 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 nisaidie. Maneno yangu na iwe ya haki, na moyo wangu uwe wa haki, na moyo wangu ukutamani wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitashare tu neno dakika 10. Only 10 minutes. And I pray God that will bless you. Bwana Yesu asifiwe. Jina genuine na Kiswahili Bwana ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hatafuti mtu ako 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wako na kasoro, wale watu ambao wako na udhaifu, bora wasifiche ndani yao, bora wasiogope kumwambia kwamba niko na udhaifu fulani, nisaidie. Kuna mahali naona siendi nyuma, siendi mbele, nisaidie. Kuna mahali naona siendanishi na njia yako, nisaidie. Huyo ndio anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kwa kinywa, hata kwa mtazamo wetu wa juu, tunaweza onekana ya kwamba tunapita ile njia inafaa, lakini Mungu aliye mbinguni anatazama roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambaye hatafuti, na ndio maana tunaambiwa kwamba anataka mtu ambaye atakuwa genuine, mtu ambaye hatajificha, mtu ambaye hatasikia uoga ya kwamba niko na udhaifu ndani yangu, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka neno la Mungu ambaye Paulina alitumia na akasema, sijui kama ni Hebrews, ya kwamba Paul alikuwa na mwiba fulani, kuna kitu alikuwa amebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata Peter kuna siku alianguka mara tatu, alimkana Yesu. Hata wale wafuasi wa Mungu wa Yesu, wacha Judas pekee, hata wao kuna siku walimkana Yesu Kristo na wakapotea mbali zaidi. Wakati waliona vita imeinuliwa, wakati waliona kwa anga mauti imeandaliwa, wengi walikimbia na miguu yao, wengi walipitia na wakaenda makwao, wengi walipitia na wakaenda wakajificha kwa mabiashara zao. Wale ambao waliitwa kama wavuvi waliona ile mauti ambayo imeandaliwa huko, wakaona afadhali waende kwa samaki, afadhali wapigane na mabonde, afadhali wapigane na upepo kali kwa ziwa, afadhali wakuje na hata hizo meli zao zimezwe, lakini ile mauti ambayo walikuwa wameona mbele, ile mambo ambayo waliona Yesu ameandaliwa, wakasema ya kwamba hatutaweza kuendanisha na yeye, na ndio maana walikaa nyuma, na Yesu pekee alipelekwa ili ahukumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hana udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya muhimu ni kukiri na kuambia Mungu, Mzee Mutua, hakuna mtu ambaye hatendi dhambi. Nisaidie baba yangu, nirudishe kwa njia yako. Nisaidie kwa hii udhaifu. Kama Paul ni apostle, mtume wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Elijah kuna siku alifika akaona hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka Mungu akamtokelezea akamwambia, bado kuna watu ambaye Hawajainamia miungu. Kuna watu nimeachilia bado hawajainamia. Rudi ufanye kazi yangu. Na ndipo Elisha, hata kama hiyo siku alikuwa anaona atauliwa, Mungu alimpatia nguvu na akatafuta hata Elijah. Elijah akatafuta Elisha na akamwagia mafuta ili ile manto ibaki kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ephesians 4. Ephesians 4. Ephesians 4. Ephesians 4 chapter. Yes, Ephesians 4 verse 1. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling which you are called. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana nawasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kwamba yeye ni mfungwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mingi sana zinafunga waamini na si Yesu Kristo. Haleluya. Kuna vitu ambaye hatufai kufungwa nazo. Kuna tabia ambaye hatufai kufanya. Anatuambia kwamba kama ni ufungwa na utumwa, wacha utumwe na Yesu Kristo. Kama ni kufungwa, wacha ukuwe mfungwa wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba chochote ambacho unafanya, chochote ambacho unaongea, chochote ambacho unapanga, unaipanga ukijua ya kwamba ile nira nyepesi ya Yesu Kristo ndio umeichukua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio anasema ya kwamba Paul, mimi ni mfungwa wa Bwana. Mimi ni mfungwa wa Bwana. Inamaanisha ya kwamba chochote alikuwa anafanya ni kama mfungwa. Mzee Mutua ushakuwa mfungwa. Kuna wale walikuwa juu yako ukiwa huko gerezani. Kuna vitu haungefanya ukiwa huko gerezani. Kuna maafisa kila time walikuwa wanaangalia uko mahali fulani, saa inayofaa, wakati unayofaa, siku unayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu Kristo anatufanya si tuwe wafungwa katika ufalme wake wa mbinguni, ya kuona hata masaa yetu kuna ufungwa tutaitumia jinsi yeye anataka. Ulimi wetu bado ni umefungwa. Ungependa kuongea mambo mingi sana, lakini kwa sababu umefungwa na Yesu Kristo, ni mambo ya haki na ukweli ambayo itatoka kwa kinywa chetu. Bwana Yesu asifiwe. Mili zetu zimefungwa na Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo sitafanya na mwili wangu. Mwili wangu ungetaka kufanya mambo mingi sana kwa hii dunia. Ungependa hata kuenda katika raha za hapa duniani. Ungetaka hata kufanya mambo ambaye inavutia mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatukumbusha ya kwamba wewe na mwili wako, wewe ni mfungwa wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu inafanya wewe usifanye dhambi, ile kitu inafanya usitumie mwili wako kwa ubaya, ni kwa sababu wewe ni mfungwa wa Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ndio askari wako. Kila saa anakueleza na anakuambia wakati kama huu unapaswa kufanya hivi, haufai kuongea hivi, haufai kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ambaye ako gerezani, hata kuna neno takatifu ambaye tumeandaliwa na Yesu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye inatufunga katika njia ya haki, katika njia ya ukweli, katika njia ya utakatifu. Kwa sababu sisi ambaye tumeitanishwa na Yesu Kristo tunafaa tukuwe wafungwa katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzee Mutua anajua ile siku ulikuwa gerezani, na pole kwa kukumbusha. Kuna amri ambazo ulikuwa unafuata, na hizo amri ungekeuka, ule prison warden ama afisa wa gerezani angekuwa na kukimbisha. Ni kweli. Hata sisi hapa mbinguni, Paul anatukumbusha kwamba tufunge, tufunge, tufunge hata mili zetu. Kama yeye venye alikuwa mfungwa, hata sisi tufunge mili zetu na hata roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna vitu mingi ningetamani kufanya, lakini kwa sababu mimi ni mfungwa wa neno la Yesu Kristo, neno takatifu, kuna mambo ambayo sitafanya kwa sababu nishakatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ambazo sitapita, mimi ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu hazitatoka kwa kinywa yangu, mimi ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe. Naye yule ambaye anaitanishwa na Yesu Kristo, lakini ulimi wake anautumia, bado hajakuwa mfungwa wa Yesu Kristo. Ule anatumia mwili wake kwa ubaya, bado hajakuwa mtumwa wa mfungwa wa Yesu Kristo. Na leo tunaambiwa kwamba na Paul, basi mimi niliye mfungwa wa Bwana. Anatukumbusha sisi wote tuwe wafungwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu mtakatifu atatusaidia. Roho yake itatusaidia. Itatufunza jinsi ya kuongea. Itatufunza jinsi ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili. Na akatuambia kwamba tukae kulingana na mwito wake. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anaitanishwa na Yesu Kristo, kuna njia za kuongea, kuna njia za kuwaza, kuna meza za kukaa na kuna meza si za kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ni mfungwa, yako ni kutazama roho yako. Tutazame roho zetu zote, naye Yesu atusaidie tukae tukiwa genuine, tukae ya kwamba tuko na ukweli ndani yetu, na tukae kwa njia ambayo inastahili, ili ule mwovu asitufunge. Usipofungwa na Yesu Kristo, dunia iko tayari kukufunga. Wengi wamefungwa na anasa, wengi wamefungwa na viburi, wengi wamefungwa na usherati, wengi wamefungwa na tamaa za hapa duniani. Lakini ya Yesu Kristo neno lake linasema, chukueni yangu ni rahisi na mimi ni mtulivu wa roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio anatukumbusha siku ya leo, tukue cheni tukienda mbele zake. Kwa nini ufiche baba yako bado umwambie nisaidie? Kwa nini tuende kama tumejificha? Na yeye hata chini ya dunia anaona. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya moyo zetu anaona. Sisi kazi yetu ni kuambia Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, niwezeshe nikuwe mfungwa wa Yesu Kristo. Chochote nitafanya, wacha watu waone ya kwamba, na si waone tu, niishi maisha ya kwamba mimi nimefungwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa naambia Pauline, wengi wameitanishwa na Yesu Kristo na ni wengi wataingia mbinguni, lakini si wengi watapata ile ahadi ambaye Mungu alisema ya kwamba wale ambaye watasimama, wale ambao watapendeza roho yangu, wale ambao watatembea kulingana na neno langu, wale ambao watakaa na njia za utakatifu na njia za haki na ukweli, nitawapatia zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia Pauline, wengi wataingia mbinguni, lakini zawadi ya kazi ambayo umefanya, zawadi ya wokovu wako, wengi watapokonywa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kitu mimi naona ya kwamba wale ambayo tunajiita Wakristo inatuleta nyuma ni kukua ya kwamba hatuendi mbele ya Mungu na ukweli, kumwambia niko na udhaifu fulani, nisaidie. Masaa yangu situmii jinsi inavyopaswa, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa changu situmii jinsi inavyofaa. Umeniita niwe mwana katika ufalme wako, bado sijafanya ile kazi ambayo umeniitia, ya kwamba niende dunia zote na nifanye wote wakuwe wafuasi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ile meza ambayo unaandalia watu ni mkate gani ambaye mnakaa mkikula? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo meza, je, ni mkate wa ukweli, mkate wa milele na milele, Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Je, tunakaa na Pauline kwa meza, tunakula mkate ukweli ama mkate hapa duniani? Hiyo ndio ile neno ambayo inafaa, na si waibike ya kwamba ile mkate nimekula hii wiki si ya Mungu. Yako ni kuambia Mungu, nimefanya dhambi, nisamehe, nisaidie Bwana yangu, niko na udhaifu, lakini mimi napenda wewe zaidi, nisaidie. Neno lako linasema katika udhaifu wako naye neema yangu itaimanika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, kwa unyenyekevu wote na upole, mkiwa wavumilivu, mkichukuliana kwa upendo. Mstari wa tatu, Jitahidini kudumisha umoja wa roho katika kifungo cha amani. Haleluya. Hii kifungo cha amani, kukaa na amani, kukaa na mandugu zetu kwa amani, kukaa na wale ambao tunaishi nao kwa amani, kukaa kanisani na amani. Si rahisi wapendwa wangu. Bila Roho Mtakatifu si rahisi, bila Baba yetu si rahisi, bila neno la Mungu si rahisi. Oh Bwana turehemu, Bwana tusaidie na tukae kulingana na neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye hana udhaifu? Nani ambaye hakosi? Nani ambaye hakosani na mtu? Nani ambaye saa zingine anakwazika ndani ya moyo wake? Hakuna. Labda tuite Yesu Kristo muongo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu tu ni kusema ya kwamba atusaidie tufanane na yeye kutoka ndani hadi nje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kupoteza zawadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sitaki upoteze zawadi yako. Sitaki usipate ile njia ya Yesu Kristo. Oh Mungu atusaidie tukae ile njia yake ni konda. Hii njia yake hatuwezi ipanua. Hii njia yake ni maalum, yeye mwenyewe ndiye ameitengeneza. Na hakuna kukaa chini kunegotiate na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno yake amesema, neno lake lasema ya kwamba chochote Yesu anasema is yes and amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mpendo wangu, Mungu anakupenda zaidi. Anakupenda zaidi. Ako na nia kubwa juu ya maisha yako. Haijalishi ni nini ambaye inataka kukufunga nila za hapa duniani. Yeye anakupenda na ako tayari. Kuna siku Simon alitembea kwa maji, akajua Yesu mtakatifu nimemuona. Udhaifu ukaingia, udhaifu ukaingia kwa roho yake na akaanza kuzama. Lakini hakuogopa kusema Yesu nisaidie, Yesu nirehemu, Yesu nisamehe, Yesu nikumbuke. Na Yesu hakuwa na budi, alisikia kilio cha kondoo chake, alisikia kilio yake, akampea mkono wake, akamwambia inama, chukua mkono wangu, simama juu ya mawe, simama juu ya maji na utembee. Bwana Yesu asifiwe. Yetu sio kuficha, yetu ni kuenda kwa Baba yetu kwa unyenyekevu na kumwambia siku ya leo, nisaidie Mola wangu, nisaidie Mola wangu, oh nisaidie. Pauline hata nisaidia. Hii ambaye nimeficha, Reverend Joseph hatanisaidia. Hii ambaye nimeficha, mtoto wangu hatanisaidia, mama yangu hatanisaidia, ni wewe tu baba yangu. Oh nisaidie, nisaidie. Mtoto wako anakuita, mtoto wako anakulilia. Oh nisaidie baba yangu. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Nguvu yako nipokee, wema wako niupokee, njia za haki nizipokee, ukweli utoke kwa kinywa changu Baba. Oh nisaidie baba yangu, nisaidie. Muite sasa hivi, mwambie nisaidie, nisaidie baba yangu, nisaidie baba yangu, nirehemu baba yangu, nirehemu baba yangu, nirehemu baba yangu. Nisipokuita wewe Baba, nitaita nani? Nisipokuona wewe Baba, nitaona nani? Usiponisaidia nani atanisaidia? Nani anajua vile mimi naumia kwa moyo wangu? Nani anajua roho yangu imepasuliwa? Nani anajua? Ni wewe pekee. Ni rehemu Baba yangu, ni rehemu Baba yangu, nitie nguvu, nisaidie nione njia zako, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chukua hii nafasi Mungu ambaye amekupatia. Ninapoita Pauline, ninapoita wale wote ambaye ni wa praise and worship. Leo ni siku ya kwenda mbele ya Mungu bila aibu yoyote na kumwambia nisaidie kwa udhaifu wangu, nirudishe kwa njia zako, mahali nimepotea, wacha mwangazo wako ukunimulikie. Mahali najikwaa, Wacha roho yako inisaidie. Bwana Yesu asifiwe.